Mimi nimefika hapa Kwale leo kwa sababu ya urafiki na undugu, niwaeleze ya kwamba mwaka huu vile vile ndani ya miaka 3 tumeajiri walimu 100,000. Mwaka huu tunawaajiri walimu wengine 20,000 kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Tumetenga madarasa 23,000 kuhakikisha kuna madarasa ya kutosha kila mtoto aweze kusoma. Vile vile niliwaeleza tutakuwa na mfumo mpya ya mambo ya afya. Zamani watu walikuwa ndani ya bima ya afya walikuwa ni watu milioni 8, wale wako na kazi, wale wako na ajira, wale wako na uwezo, wale wako na pesa. Lakini tumesema katiba ya Kenya inasema sehemu ya 43, afya sio starehe ya matajiri, afya ni haki ya kila Mkenya. Na ndio sababu hiyo tukasema kila mwananchi ajisajili ndani ya SHA. Kenya leo wananchi milioni 31 wamejisajili ndani ya SHA, wakiwemo wananchi wa hapa Kwale. Na tumesema wewe mwananchi ukienda hospitalini utatibiwa, utapatiwa dawa, kama ni sindano utadungwa, lakini mtu asikuulize pesa. Mambo ya pesa serikali ya Kenya italipa. Kila mwananchi atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Kwale hoye! Kwale hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu. Vile vile nikiwa hapa Kwale, Mama Fatuma Achani alikuja kwangu akaniambia kuna tatizo la hospitali pale Samburu. Pale Samburu sasa mwezi wa 7 nimewapatia shilingi milioni 420 ya kujenga hospitali level 4 ya watu wa Samburu, ili tuhakikishe ya kwamba matibabu yanapatikana mahali karibu, tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kwale wanashughulikiwa na tunajenga taifa letu kwa pamoja. Mimi nitakuwa hapa tena kesho kutwa na nitakuwa hapa tena Jumatatu, kwa sababu mimi nimesema kwa vyovyote hii Kwale haitabaki nyuma tena, tutatembea sambamba kama wananchi wa taifa moja, taifa la Kenya. Kwale hoye! Kwale hoye! Mnasema tuendelee? Tupange mambo ya hii barabara tumalize, tuongeze mambo ya stima, tusomeshe watoto wetu, tupange maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Nione tuendelee na kazi. Sijui kama tunaelewana bana. Sikizeni watu wa Kwale. Hii Kwale iliwachwa nyuma na kuna watu wanafikiria ya kwamba wataendelea na kasumba ya ukabila na kasumba ya chuki na kasumba ya ubaguzi. Ati wamekasirika sana, ati tunajenga barabara na huku. Ati wamekasirika sana, ati rais anafanya nini kule Kwale. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kwale, hii Kenya hatutakuwa tena na siasa ya ubaguzi. Hatuna nafasi ya ukabila, hatuna nafasi ya chuki. Wakati tulikubaliana tukatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, watu wa UDA, watu wa ODM, Wakenya wote, tukasema tutembee mahali pamoja. Ndio leo nikisimama hapa niko na Hassan Joho, niko na Salim Mvurya, niko na huyu muungwana spika wetu Bwana Kingi, niko na Mama Fatuma Achani na viongozi wote, na sisi wote ni timu moja, timu ya kutengeneza pwani na kutengeneza taifa letu la Kenya. Kwa sababu Waswahili walituambia umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Si kutengana ni udhaifu? Mnasema tuungane ama tutengane? Kwale mnasema tuungane ama tutengane? Hebu nione wala anasema tuungane jameni, tutembee pamoja. Msikuwe na wasiwasi. Mimi nilikuja hapa nikaanzisha program ya affordable housing. Hii Kwale Tumewapatia pesa bilioni 15 ya affordable housing kujenga manyumba hapa, tunajenga masoko 5, tunajenga hostels ya watoto wenu wa TVET, wa university pamoja na kwa KMTC, kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya aweze kupata nafasi ya kusoma. And that is why I am committed and I am persuaded that this country is going to change if we work together, tukiungana, tukishirikiana, na msikubali wale wanasiasa wanataka kutuuzia ukabila, wanataka kutuuzia chuki. Eti wanasema Wakenya wengine ni wasaliti kwa sababu hawaamini mambo yao ya ukabila. Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kwale, siasa ya chuki na ukabila na ubaguzi ndio imerudisha taifa letu la Kenya nyuma. Ni viongozi wenye akili duni, wenye akili ndogo ndio wanatuhubiria mambo ya ukabila, kwa sababu hawana sera, hawana mpango, hawana ajenda, hata akili yao ni kidogo, kwa sababu hawajui vile ya kupanga barabara, hawawezi kupanga lami, hawawezi kupanga soko, ati wanatuuzia ukabila na chuki na ubaguzi. Mimi nawauliza Wakwale, Wakwale mtakubali tuuziwe uchuki? Ati tuambiwe kuna watu wako shareholders na wengine sio shareholders? Wale ni wapuzi ama si wapuzi? Ni watu bure ama sio bure? Imagine wanatuambia ya kwamba ati mwananchi asipokubaliana na yeye ati anamuita msaliti mpaka Mkenya anapoteza maisha yake. Lakini mimi nawaambia mbele ya Mungu, hawa watu ambao wanauza chuki Kenya hii, wanapiganisha Wakenya, wanaita Wakenya wengine eti ni wasaliti kwa sababu hawaamini ukabila yao, hawaamini chuki zao. Mimi nawaambia kwamba siku moja watajibu. One day they will answer, kwa sababu Kenya hii ni ya Wakenya wote. Kenya hii si ya watu wachache. Kenya hii si ya watu wa sehemu moja. Kenya hii ni ya Wakenya wote. Mnakubali watu wa pwani tuendelee pamoja ama tusemaje? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee. Hebu nione wana wanasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi kwa sababu ya masaa, huyu mama Fatuma Achani ameniambia kuna wafanyabiashara na amenieleza kuna wamama vijana wanafanya biashara wako na makampuni, na wamesema hawa ina mama na vijana ni wapange, si ndio? Muko tayari nipangane na nyinyi? Sasa wewe Fatuma Achani, panga mkutano, panga empowerment ya hawa kina mama, ya hawa vijana ambao ni wafanyabiashara, nikuje niwainue ndio wasonge mbele, wafanye biashara, wainue uchumi, waondoe umaskini, tujenge Kwale. Ni kweli ama si kweli? Mimi nitatuma huyu fireman. Niko na naibu wa rais hapa, huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mimi nitambebesha mzigo kubwa sana, aletee kina mama na vijana wa Kwale. Wiki mbili muwe tayari. Muko tayari ama mko tayari bana? Mbona mnakaa mko tayari nyinyi? Muko tayari? Tukuje tufanye hiyo kazi, tuinue vijana na kina mama wafanye biashara, tuinue uchumi, tuondoe umaskini, Kwale isonge mbele. Hebu nione wala anasema wako tayari. Wacha nimuite naibu wa rais awasalimie dakika moja. Wapi nduru ya fireman?
Kwale hoye! Ruto ni fire.